Kwa nini umempa panga yule jamaa? Umeona? Alafu huwezi amini, hatuwezi kupewa hela bila kukata mti.
Ha, mpaka tukapia.
Sasa kumbe je, si mambo tupunguze mti.
Hatuwezi tukampiga piga sound hapa.
Upige sound iwe.
Sasa
Bwana pastor wako mwanangu, twende. Ah, pastor.
Naam.
Wema.
Habari wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Salama salama.
Habari ya uzima.
Mungu anasaidia.
Amina. Habari ya uzima.
Ndio ndio. Salama salama.
Safi, kwema papa.
Kwema ndugu yangu.
Mama nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu. Tumetoka mjini kuangalia chochote.
Ah,
Ndio.
Hatari sana. Naona umepumzika hapo.
sawa sawa.
Ndio. Sasa pastor, bwana sisi tuko tuna njaa.
Naam.
Kama ungetusaidia kama kiasi cha shilingi 2000 tungeenda kula na ndugu yangu bwana Bonge hapa. Mambo angekaa sawa.
Toka asubuhi hatujanywa chai.
Hakika mmekuwa wapendwa sana.
Amina, amina, amina.
Mmekuwa wapendwa.
Amina.
Tunashukuru sana pasta.
Bwana, mimi nimetoka mjini, nimekuanguka, sina kabisa kitu hapo. Kwa hiyo nataka nifike na mimi nyumbani kidogo ili tuangalie na kuaje, lakini siwezi kuwaacha kwa vyovyote vile bila kuwapa neno kidogo.
Ndio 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 ndio
Hebu
Ndio.
ndio.
niwape hapa, Mungu aweze kuwasaidia.
Ndio.
Na kwenda kusimama mbele yako Mwenyezi Mungu tena bila kukata shingo ya upande. Naomba uwapatie hawa vijana riziki ya leo. Baba, hawa ni tumaini letu sisi, kwa sababu bila wewe Baba hawa watu wasingekuwepo hapa, lakini leo umewafanya wawepo hapa Baba, naomba uwabariki na wafanye leo wapate riziki yao ya mikono yao. Tunakwenda kusema amina kwa sababu unakwenda kuwasimamia kwa leo. Tuseme amina.
Amen.
Amina eh?
Amen.
Asanteni sana. Sasa mimi ni kuhusu nani?
Asante pasta.
Ngoja na mimi nikapate chochote kitu, tutaonana.
Ndio. Ah, tunashukuru sana pasta.
Mbarikiwe, mbarikiwe wapendwa.
Haya,
Sawa.
Ni wewe tu Baba, ni wewe tu.
tunashukuru sana.
Nako. Mbona zari? Eti tumepigwa maombi na juu.
Hapo hapo hela imekuja.
Hii mwanangu utanifuata mimi huko. Hii mwanangu utanifuata.
Upate humu? Ah, wewe hapa tunagawana hapa hapa bana.
Utanifuata huko. Kwa unachukuliaje wewe? Mimi ndo niloona mwanangu, tena imeangukia upande wangu.
Wewe umeona mimi nimeitazama.
Sasa kwa mitazamo ile wewe.
Nimeitazama hapa tunagawana.
Mimi ndo nakwambia hivi, wote nipata humu.
Tunagawana.
Wewe si macho kuona? Mimi nimeokota, wewe si macho kuona?
Tunagawana.
Mimi nimeokota. Ndio nakwambia hivi, au tuwezi kugawana kizembe zembe mimi.
Tunaigawana hapa hapa, mimi nimeiona. Kuokota sio tatizo.
Hii imedondoka upande wangu Bonge.
Jiangalie, nimekwambia tunaigawana. Tumeombewa wote hapa na mimi nimeiona ilivyodondoka hapa.
Sasa mbona unachukua kibabe sasa namna hiyo?
Tunaigawana, nimeichukua sasa.
Ah, mimi
Ndio nimekwambia tunaigawana.
Oh, wapendwa.
wewe mwingine lazima umeze.
Wapendwa katika Bwana.
Ah, pasta.
Ndio pasta.
Zatoka muda ule bwana.
Safi.
Ah, karibu tena bwana.
Sasa asante. Sasa hamkuona kitu chochote hapa kimeanguka?
Ndio ndio. Kitu gani tena pasta?
Hatujaona.
Niliangusha funguo hapa wapendwa watumishi wa Mungu. Funguo yangu ilikuwa imeanguka hapo watumishi.
Funguo. Wangu umeona funguo?
Ana kitu? Hamna kitu kingine.
Ah, sijaona.
Lakini chochote wapendwa, kama mlichokuwa mmekiona mnaweza mkarejesha. Ni cha Bwana.
Ah. Kiukweli hakuna chochote pasta.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna pasta.
Basi nilikuwa mkaidi sana kwa
Jaribu kumuuliza na bwana pasta.
Kweli. Unajua kuna vitu vingine
nitajitahidi kuteta naye usiku wa leo. Unasikia kama ni sadaka tu, ni sadaka.
Atakuonyesha kutakuwa kuna.
Unaporudisha kitu ni sadaka.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo umeamua kupiga kimya.
sio kupiga kimya tu, tumekula tumepiga mswaki.
Vitu kama hivyo sisi wengine tuna familia. Kwa hiyo kama tunaamua kufanyiana hivyo, sawa, kuna leo na kesho watumishi. Kuna leo na kesho, roho inauma sana.